Ili usipitwe na habari zetu, gusa alama subscribe, kisha gusa alama kengele. JAP Online TV, yetu sote.
Ya tu tu. Nafikiri Gedeon tulisikia alioa mke wa pili. Tulisikia alioa mke wa pili but mimi sijamuona na sijapatika kukutana hata na Gedeon mwenyewe. Unaweza ukajua changamoto ambayo ilipelekea yeye kuoa mke wa pili?
Ulisikilia wapi?
Nilisikia kuna rafiki yangu ameniambia eti Gedeon alokonda macho abili. Sasa ndo nimekuja kusadiki kwako kwa sababu wewe na Gedeon ni pete na kidole, alright?
Wewe rafiki yako ni mbea mbea.
Rafiki yangu ni kama Mwijaku tu. Yeah.
Okay.
Yeah.
So mimi sijui kama Gedeon amekuja ameoa mke wa pili, ila ninachojua tu kwamba Gedeon mimi ana mke.
Yeah. Ana mke.
Yeah, nachojua tu kwamba Gedeon ameoa, lakini sijui kuhusu mwanamke wa pili au mwanamke.
Hebu tufafanulie hapo sawa.
Anachosema ni hivi.
Yeah.
Nasema najua Gedeon ana mke. Ana mke sasa hivi.
Like, sio wa pili.
So sijui kuhusu mwanamke wa pili au wa kwanza. Najua tu Gedeon ana mke na ni huyu.
Mmoja.
Basi that's it.
Huwa sasa hivi au huwa zamani?
Asijui kuhusu wa zamani. Aliwahi kuoa kabla?
Gedeon?
Anauliza ni yeah.
Ko Rachel auishi hapa Marekani ama auishi hapa Missouri?
Niko hapa Missouri, labda kuna vitu ambavyo
Sasa huyu Gedeon mlianza naye ubesti kitambo sana tokea 2020 ama 21.
Ni 2024.
2024 ndo mlifahamiana na Gedeon. Ko haujui kama Gedeon aliwahi kuoa?
Hiyo ni mara ya kwanza mimi nasikia hivyo, ndio maana mimi nakuuliza.
Haufahamu kabisa Gedeon aliwahi kuoa na aliwahi kuishi na mwanamke?
Sijui, labda
Nafikiri unamfahamu Rebo.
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 Unamsikiaga.
Unamsikiaga? Lakini tunasikia kama Rebo ni ndugu yako na wewe ni mkubwa, Rebo ni mdogo.
Inawezekana.
Rebo.
Inawezekana labda nikiona picha yake naweza nikamfahamu.
Picha tu. Ngoja nikuonyeshe. Ya, nafikiri hata picha yake sina, lakini Rebo ni mwanamke wa Gedeon na ulisema kuwa wewe na Gedeon mlianza ubest 2024 na baada ya Gedeon kuoa waliachana na Rebo hii 2025. Kwa hebu tufafanulie vizuri hapa kuwa Gedeon alikuwa hajaoa.
Ndio maana nakwambia kifupi kwa mimi na Gedeon friend tumeanza kuanzia 2024, so kwa hiyo sijui
Kuna video yako ambayo tulionaga siku za hapa nyuma ulikuwa unamrekodi Gedeon mwenyewe ukasema kwamba eti Gedeon mme wa Rebo ameshikwa na polisi. Kwa hiyo alikuwa ni wewe ama hakuwa ni wewe?
Kukuwa mimi. Labda unaweza kanionyesha hiyo video.
Hiyo video ipo. So hata mimi nikiwa sina nayo, lakini ipo kwenye mitandao.
Labda ikitokea siku Labda ikitokea
Ipo kwenye mitandao. Kwenye ile mitandao kwamba huwa una post post mambo yako. Nafikiri hiyo video ipo.
Ya, labda ikitokea siku
Na ulikuwa na simu unarekodi polisi, sijui Gedeon mme wa Rebo ameshikwa na polisi. Ulisema mme wa Rebo. Kwa hiyo huyo Rebo ni nani na huyo ambao unayemzungumzia kwa umfahamu ni nani?
Labda ikitokea siku mkiwa mko na udhibitisho wa hiyo video ndio naweza nikajua namna gani ya kujitetea, lakini kuhusu Rebo mimi simjui Rebo, najua tu kwamba Gedeon na mwanamke wake ni mmoja, Cynthia Baby, ambaye ni my baby pia. Yeah, that's it.
That's it. Okay, poa, nafikiri unamfahamu brother Sharo. Sharo wa hapa USA ya Marekani.
Anaishi state gani?
Anaishi Des Moines, Iowa. Alitoka kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Nafikiri unamfahamu. Nafikiri unamfahamu ule mke aliyekuwa mke wake Mwasiti.
Yeah.
Kwa unaweza kutuambia ni changamoto gani ambayo ilipelekea na wao ndo wakafika ukingoni wakafarakana?
Siwezi nikajua, maana unajua ndani ya ndoa ni ndani ya ndoa, so ni tofauti na sisi ambao tuko nje. Sisi ambao tuko nje, mwanamke au mwanamume anaweza tu, mimi na mke wangu tumeachana, mimi na mume wangu tumeachana. Sasa ni kipi? Alikuwa ananipiga sana, alikuwa ananinyima mboga, so ni tofauti na ugomvi kabisa, really ugomvi ambao uliopo ndani ya ndani, so siwezi nikajua sababu ya wenyewe kuachana ni nini. So nipo tu mtandaoni naangalia kama wanavyoangalia wengine, hivyo yani sijui chochote kuhusu.
Yeah, naamini Sasa hivi brother Sharo yupo single. Kwa hiyo tutegemee nini kutoka kwako na brother Sharo? Inaweza ikawa kapu au
Sijakuelewa, utegemee nini kwa sababu kwa lipi kwanza, kwa mfano mpaka useme tu kwamba utegemee nini kutoka kwangu na Sharo?
Sharo yupo single sasa hivi na anatafuta mwanamke wa kumuoa amweke ndani.
Okay, yupo single. Alikwambia ananitafuta mimi?
Ya, kwa sababu mastaa tunazoea mastaa na mastaa waga ndo wanaoana.
Ni ndio alikwambia ananitafuta mimi?
Ndio.
Alikwambia?
Yeah.
Kama alikwambia ananitafuta mimi basi ningesema tu ukae kwa kutulia, basi utayaona hapo mbeleni yanayokuja.
Kwa hiyo tutegemee nini? Hebu nipe mwangaza basi.
Kama alikwambia ananitafuta ni akawa ndo ananitafuta mimi. Kama alikwambia ananitafuta mimi basi
So kukutafuta tu ina maana yuko na process kubwa sana ya kusema kwamba eti ikitokea hata sasa hivi Recho akanipigia simu eti eh bwana, nakwambia njoo sasa hivi, washa gari, nimeshakusanyisha mizigo yangu, njoo nichukue niweke ndani. Wewe kama Recho utafanyaje? Kwa sababu kuna mashabiki wengi wanakuangalia, wanasubiria jibu kutoka kwako, ndio au hapana. Unatakiwa uwe mke au vipi?
Ngoja inyeshe tuone panapovuja.
Hivi brother Sharo ni mwanaume wa aina gani?
I don't know.
I don't know.
Yeah.
Hujawahi hata kumuona?
Nimeshawahi kumuona, nimeshawahi kuchill naye, nimeshawahi kutulia naye sehemu, tukapiga mastori moja mbili tatu, so
muonekano wake tu unaweza kusema huyu ni mwanaume ambaye natakiwa mimi kutoka naye ama kuwa mume bora.
Siwezi nikajua kuhusu mume bora au mume ambaye sio bora.
Muonekano wa mtu waga unaonekana tu.
Muonekano wa mtu unaweza kusababisha ukajua tu kwamba huyu ni mume bora au sio mume bora, tusidanganyane.
Kwa brother Sharo ni mwanaume ambaye unaweza kumweka katika rika gani za masuperstar?
Naweza nikamweka ni rafiki yangu. Hivyo yani.
Ni rafiki yako tu, hakuna kingine.
Yes, sir.
Okay. Hivi alikuwa mume wa Rebo unamchukuliaje kwa sasa hivi? Kwa sababu ulisema pia ameshaoa na mlikuwa na urafiki mkubwa sana kati ya wewe naye.
Na mpaka sasa hivi tuna urafiki mkubwa sana.
Kwa hakuna wasiwasi wote ule ambaye mke wako anaupata?
Hakuna wasiwasi wote, maana mpaka mke wake amefika hapa ni kwa ajili yangu.
Mke wako Kwa Gedeon ama Cristiano Ronaldo ameoa kwa ajili yako wewe.
Hajaoa kwa ajili yangu, yani mpaka mke wake amefika
Kufika hapa ni kwa ajili yako. Bila wewe
asingefika.
Kwa nini?
Asi hivyo tu yani.
Kwa hiyo ndio kila kitu kwa Gedeon.
Mimi sio kila kitu kwa Gedeon. Naomba kwanza uelewe kauli yangu vizuri.
Wewe ulisema kwamba eti bila wewe asingefika hapa. Ina maana wewe ndio unamwambia Gedeon tufanye hivi, tutembee, mtongoze mwanamke.
Yani mpaka amefika hapa na hata Gedeon yupo kwenye mashauri yangu mimi. Recho fanya hichi. Gedeon nataka nifanye hichi ni kizuri, no usifanye hicho. Naacha. Recho mimi nataka nifanye hichi, no usifanye hicho, au fanya hicho, anafanya. No usifanye hicho, hatofanya. Recho usifanye hicho, sitofanya. Recho fanya hicho, nitafanya. Yes. Yeah.
Kwa ndo tuseme ndo maisha ambayo mnakuwa mnaishi wewe na Gedeon.
Ni rafiki yangu mkubwa na yeye anajua tu kwamba mimi ni rafiki yake mkubwa.
Kwa hamjawahi kutoka hata kimapenzi?
Hapana.
Tokea mfahamiane. Kwa hiyo ilikuwaga aje ile kufahamiana tu na Gedeon? Kwa sababu hamwezi mkafahamiana leo na mkaanza urafiki leo. Kwa hiyo ilianzaga aje hiyo situation mkafahamiana mpaka mkakuja kunogesha urafiki wenu? Ilikuwa
Hiyo ni story ndefu sana, siwezi nikaanza sasa hivi. Nikisema ni story ndefu na ni story ndefu. Labda unaweza kanitafuta kwa interview ya pili. Ndio nitawaambia kisa na mkasa ni tulipoanzaga na Gedeon mpaka hapa tulipokuja kufika. Ndio mtajua ukweli wote wa mambo yani.
Okay, poa. Mimi nafikiri interview yetu imeishia hapa, na una kipi cha kuambia mashabiki zetu wa J?
Anawapenda sana na waendelee kufuatilia ITV. So tuko hii TV hapa Kansas City, Missouri, si ndio?
KCMO.
Yeah, itakuwa kama ni ya pili au ya kwanza kwanza au ya pili au ya tatu. Sidhani ya pili au ya tatu. So endeleeni kutufuatilia TV kama na hii kwa tik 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 tak kama na hizi. So nawapenda sana mashabiki zangu. Wote wanaoniangalia hapa ni mashabiki zangu, wote wanaoniangalia hapa ni ndugu zangu, dada zangu, kaka zangu. So two bedroom.
Ili usipitwe na habari zetu, gusa alama subscribe, kisha gusa alama ya kengele. JMP Online TV yetu sote.